Karibu sana katika sehemu hii ya 7 ya simulizi yetu nzuri itwayo Thamani ya Fukara. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Isaac Florian anayepatikana kwa simu nambari 0652 49 57 50, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya 6 tuliweza kuisha pale ambapo Lucy alikuwa ametoka ofisini kwa Mwalimu Daniel akiwa na huzuni sana, na yote ni kwa sababu tu ya changamoto nyingi alizokuwa anapitia pale shuleni juu ya mwalimu yule. Kilichoendelea basi, karibu sana katika sehemu hii ya 7. Licha ya wakati mgumu aliokuwa anaupitia pale shuleni kutokana na kusumbuliwa na Mwalimu Daniel kila wakati, lakini jambo lile Lucy aliendelea kulifanya siri na kuweza kabisa kuwajulisha lolote wazazi wake kwa yale yote aliyokuwa anakutana nayo shuleni. Hakuweza kabisa kumwambia mtu yoyote. Ni mtu pekee ambaye Lucy aliona anaweza kumwelezea jambo lile alikuwa ni Bernard. Baada ya kumweleza, alimuomba sana Bernard asije akathubutu kuwaeleza wazazi wake yale yote aliyokuwa amemweleza. Aliona ni mtu pekee wa kumweza kumwambia mambo yale. Pole sana dada Lucy, pole sana kwa changamoto hizo unazokutana nazo, lakini ninachokuomba usiyaweke akilini hata kidogo haya yote unayokutana nayo. Na kuamini, ninaamini una uwezo mkubwa sana wa kitaaluma, na hata kama huyo mwalimu wako atakufelisha katika somo lake, lakini wewe weka bidii zaidi katika kusoma ili udhihirishe uwezo ulionao katika mtihani wako wa taifa. Lakini pia jitahidi sana kukaa mbali na mwalimu, jitahidi sana. Nashukuru sana kaka Bernard, na nitajitahidi kuzingatia ushauri wako. Lakini Lucy, binafsi mimi naona ni vyema jambo kama ile ungeweza kuwaeleza wazazi wako, kwa sababu mwalimu kama huyu hastahili kabisa kuwepo pale shuleni, na wazazi pekee ndio wenye nguvu ya kumuondoa mwalimu kama huyo. Hapana kaka, hapana, siwezi kabisa kueleza wazazi, na wala usije ukawaeleza jambo kama ile. Ushauri ulionipa unatosha kabisa, unatosha kwa mimi kuweza kulikabili jambo hili, na hivyo haina haja ya wazazi wangu kulitambua jambo hili. Yalikuwa ni maongezi kati ya Bernard pamoja na Lucy, na ilikuwa ni wakati Lucy alipoamua kwenda kumjulisha Bernard juu ya yale yote aliyokuwa anakutana nayo shuleni wakati alipokuwa anasoma. Ushauri aliyoshauriwa Bernard ulimfanya Lucy kuwa na tumaini pamoja na nguvu mpya moyoni mwake katika kulikabili tena jambo lile. Na aliona kwa sasa sio wakati wa kuweza kumfikiria na kuyafikiria yale yote aliyokuwa anafanya. Aliona sio wakati sahihi, ilikuwa ni kukaza tu buti kuendelea na masomo. Kwake alichokuwa anatakiwa kufanya ilikuwa ni kuongeza jitihada kwa ajili ya kufanya vizuri katika mitihani yake ya mwisho. Lakini pamoja na kushauriwa na Bernard kuwa ni vyema jambo lile angewajulisha wazazi wake pia, Lucy hakuweza kabisa kukubaliana na jambo lile, japo alishindwa kumweleza Bernard sababu za kimsingi kwa nini hataki wazazi wake wafahamu jambo lile. Siku, wiki, miezi ilizidi kwenda mbele, na japokuwa hakuwa na mtihani wa ufaulu katika mtihani wake wa shule hususan katika somo la hesabu, lakini Lucy aliweza kufanya vizuri katika mitihani yake ya kuhitimu kidato cha 5 na kufanikiwa kuingia kidato cha 6. Aliweza kufanya vizuri. Aliweza kufanya vizuri kuingia kidato cha 6, na katika kidato hicho cha 6 kwa upande wa somo la hisabati bado aliendelea kuwa na mwalimu Daniel ambaye alikuwa na uhasama mkubwa sana dhidi ya Lucy. Aliendelea kufundisha vile vile. Katika kipindi hicho chote, tegemezi pekee la Lucy alikuwa ni kijana Bernard ambaye alijitolea kwa kila hali kwa ajili ya kumsomesha kwa kulipia ada za shule pamoja na huduma nyingine. Alikuwa anajitolea kumlipia ada Lucy, lakini pia huduma nyingine nyingi zilizokuwa zinahitajika pale shuleni. Hakika Bernard, wewe ni kijana mwelevu sana, na nakuomba hata siku moja usije kufikiri kwamba kuwapoteza wazazi wako basi utakuwa umepoteza kila kitu katika dunia. Naomba utuone mimi pamoja na mume wangu ni sawa na wazazi wako pia, na pale utapokuwa na jambo ambalo utahitaji kutushirikisha, basi usisite kuja kutueleza. Yalikuwa ni maneno kutoka kwa Mama Lucy akimweleza Bernard wakati alipofika nyumbani kwa ajili ya kuwasalimia.
Nashukuru sana mama pamoja na baba kwa nafasi hii kubwa mlionipa. Na nadhani katika kuanza kuwashirikisha mambo yangu, ngoja nianze na ile kabisa. Nilikuwa nahitaji kuoa, kwa hivyo naomba tufanye taratibu za kutuma posa. Alizungumza Bernard na kutania kidogo mpaka wote wakajikuta wanaangua kicheko. Alizungumza vile Bernard, wote wakaanza kucheka. Naona baba umeanza na moto kweli kweli katika kutupa majukumu wazee wako. Sasa na sisi tunasema huoi kokote. Hapo utamngoja huyu huyu Lucy wako amalize kusoma ndio muoe. Alizungumza baba Lucy na kuzidi kupelekea wote waliokuwepo pale akiwemo Lucy mwenyewe kuendelea kuangua kicheko na kufurahi kwa pamoja, kwa sababu alikuwa na mazungumzo yaliyokuwa yanajaa utani na ucheshi mwingi sana. Tukiachana na hayo kidogo, kikubwa baba, kama alivyosema mama yako, jambo unapokuwa na jambo lolote lile gumu na linalohitaji uwepo wa wazazi, basi fika mara moja hapa nyumbani na ututaarifu, maana sisi ni wazazi wako pia. Asanteni sana wazazi wangu, na sitochoka kuwashukuru na pia sitochoka kuwaombea heri kila kukicha, na nitajitahidi kuendelea kuwa mtoto mwema katika maisha yangu kama wazazi wangu walivyohitaji niwe. Baada ya mazungumzo yale, Bernard akaweza kuagana na wazazi na kuelekea katika majukumu yake ya kikazi, lakini moyoni mwake alikuwa na furaha sana kutokana na wazazi wa Lucy kumuona kama mtoto wao vile vile. Maisha ya shule yalizidi kumnyokea Lucy, maana chuki pamoja na hila za Mwalimu Daniel za kumfelisha alishazizoea, na zaidi aliishia kumdharau na kuweka bidii zaidi katika kusoma huku akiutazama zaidi mtihani wake wa mwisho. Alikuwa ameweka bidii zaidi katika kusoma, alikuwa anautazama zaidi mtihani wa kuhitimu elimu ya kidato cha sita na utakaomwezesha kujiunga na elimu ya vyuo vikuu kwa wastani mkubwa wa ufaulu. Samahani dada Lucy, kuna jambo linanitatiza mno na sielewi kabisa hatima yangu kwa sasa. Hivyo kama utojali, naomba nikueleze na pengine unisaidie hata kwa kunishauri tu la kufanya. Alizungumza mwanafunzi aliyekuwa anaitwa Sanura na alikuwa anamueleza Lucy. Alikuwa anamueleza Lucy jambo kwamba anahitaji ushauri wake, na bila ajizi yoyote Lucy akawa tayari kusikiliza jambo alilokuwa anataka kuelezwa na Sanura, maana wote walikuwa wanasoma darasa moja. Hapa nilipo mimi mwenzako ni mjamzito, na ujauzito huu nilionao ni wa Mwalimu Daniel, alizungumza Sanura kwa unyonge na masikitiko makubwa sana akimueleza Lucy. Unasemaje Sanura? Una uhakika na hilo unalozungumza? Ndio Lucy. Na nilipojaribu kumweleza Mwalimu Daniel alikataa kabisa na kunifukuza kama mbwa, huku akiona nielekeza ambacho naweza kunisaidia ni shilingi 20,000 tu nikatoe hiyo mimba. Aliendelea kuzungumza Sanura kwa uchungu na kumweleza Lucy huku akiwa anaangusha kilio cha huzuni na masikitiko makubwa sana. Na jambo lile lilimgusa sana na kumhuzunisha sana Lucy, maana aliona Mwalimu Daniel anazidi kuwaharibia maisha ya wanafunzi wenzake wengi pale shuleni, na hasa wanafunzi wa kike. Na Lucy akaona lazima ifike mwisho wa uonevu wa mwalimu yule dhidi yao. Kutoa mimba, huo ni uamuzi usio sahihi kabisa, lakini tunachopaswa kufanya ni kulifikisha jambo hilo kwa mkuu wa shule, maana bila hivyo tutaendelea kuteseka na kunyanyaswa kila kukicha. Nilizungumza Lucy kwa ujasiri mkubwa sana, lakini pia alikuwa anamuinua Sanura pale alipokuwa amekaa na kuanza kuelekea ofisini kwa mkuu wa shule kwa pamoja. Wakati Lucy pamoja na Sanura wakikaribia kufika ofisini kwa mwalimu mkuu, kwa bahati mbaya mwalimu Daniel akaweza kuwaona, na akilini mwake akawaza na kuhisi bila shaka wanaenda kumtaarifu juu ya mimba aliyonayo Sanura. Kwa hivyo akapaza sauti yake kwa nguvu kumuita Lucy pamoja na Sanura. Aliweza kuwaita kabla hawajafika ofisini Lucy pamoja na Sanura kwa ajili ya kuwasimamisha, huku akikimbia haraka kuelekea eneo walilokuwepo. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 7 ya simulizi yetu nzuri itwayo Thamani ya Fukara. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 8 ndani ya Thamani ya Fukara.